Kazi yake imebaki mikononi mwetu. Kazi yetu ni kufundisha watu watoke dhambini waje kwa Yesu. Kazi yetu ni kufundisha watu watoke dhambini waje kwa Yesu.
Mataifa yote waje kwa Yesu.
Matendo yetu iwaokoe dhambini.
Mataifa yote waje kwa Yesu.
Matendo yetu iwaokoe dhambini.
Acha unafiki ndugu yangu, sababu matendo mazuri itatambuka moto, lakini matendo mabaya itabaki katika moto. Angalisho.
Unapoona ndugu na ndugu wakikatalana, unapoona familia zikipigana, mume na mke wamepigana ndani ya unyumba wao, jueni mwisho wa dunia ni karibu.
Taifa litapigana na taifa, falme litapigana na falme. Jueni Yesu yu karibu kutwaa kanisa lake.
Taifa litapigana,
Taifa litapigana na taifa, falme litapigana na falme.
taifa
Jueni Yesu yu karibu kutwaa kanisa lake.
yu karibu
Unapoona ndugu na ndugu wakikatalana, unapoona familia zikipigana, mume na mke wamepigana ndani ya unyumba wao, jueni mwisho wa dunia ni karibu.
Wazazi wamewakataa watoto wao, watoto wamewakataa wazazi wao.
sana.
Jueni kwamba siku za mwisho
Zimekaribia. Wazazi wamewakataa watoto wao, watoto wamewakataa wazazi wao.
Watoto wamewakana wazazi, dalili za siku za mwisho.
jueni kwamba siku za mwisho
Zimekaribia. Siku za mwisho watu watajipenda wenyewe, wenye kupenda anasa, wenye kupenda fedha. Siku za mwisho watu watajipenda wenyewe, wenye kupenda anasa, wenye kupenda fedha, wenye kiburi cha uzima, wenye kuwachukia wenzao, wenye kiburi cha uzima, wenye kuwachukia wenzao.
Siku za mwisho mama,
Siku za mwisho watu watajipenda wenyewe, wenye kupenda anasa, wenye kupenda fedha. Siku za mwisho watu watajipenda wenyewe, wenye kupenda anasa, wenye kupenda fedha, wenye kiburi cha uzima, wenye kuwachukia wenzao, wenye kiburi cha uzima, wenye kuwachukia wenzao.
Sisi kwaya Maserafi Anglikani Lhubiria tumeamua kumfuata Yesu, sivyo?
Nasema ole kwa yule anayechukia mwenzake, atatupwa katika ziwa la moto. Nasema ole kwa yule anayechukia mwenzake, atatupwa katika ziwa la moto. Siku